Jambo lingine, tunapokuwa duniani lazima tumtazame Kristo kama njia ya kweli na uzima. Kitabu cha Yohana Injili 14 mstari wake ni wa 6. Naomba niweze kusomewa alafu tupige dua tuingie katika sehemu ya pili. Mtu ambaye hatamwangalia Kristo na kukubaliana na ukweli wake, huyo ni mtu wa kupotea katika moto wa Jehanamu. Kwa hivyo tunapofika hapa na tunapokuja hapa, tunajaribu kupaza sauti kuwaonyesha watu njia ambaye ndio Kristo, ili wasije wakapotea. Maana Kristo alisema hivi, soma.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, yeye ndio njia peke yake, tena yeye ndio
na kweli, kweli na uzima.
Na nini?
Uzima. Mtu aji kwa Baba,
mtu hawezi kwenda kwa Baba
ila kwa njia ya mimi, Ya Kristo.
ila kwa njia ya nani? Kwa hivyo lazima tumfahamu Kristo ili tuweze kuingia wapi?
Mbinguni.
Na Kristo anatuambia tufahamu kweli aliyoiweka aliyoiwekea katika maandiko yake matakatifu, ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni.
duniani,
Kwa hivyo kumwelewa Kristo kama njia, kweli na uzima, utamwelewa kwa kusoma maandiko, baadaye umwamini na kuamini maandiko yake. Ndio naona tunakuja hapa kukumbushana watu waweze kurudi katika misingi ya kweli, waweze kujua ukweli wa Kristo, maana duniani kuna ukweli na kuna uongo, kuna giza na kuna nuru, kuna mbingu na kuna ardhi, kuna kiumbe cha kike na kiumbe cha kiume. Mambo ni mawili mawili, lakini swali linakuja, je, uko wapi kati ya giza na kati ya nuru? Wote ambao watakuwa kwenye nuru watakuwa wamemfuata Kristo kama njia, tena atawapatia uzima wa milele. Tuamini na tuombe tunapoingia kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya pili, tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kutupatia kibali tena kuendelea kuhubiri maeneo haya. Wote wanaosikiliza ujumbe huu, mfalme ulisema itakuwa ushahidi kwao na utakuwa ushuhuda katika ulimwengu. Kila mmoja anayesikiliza, Mungu endelea kunena naye, asije akahukumiwa ama akapatikana na makosa baada ya kusikiliza ujumbe huu. Endelea kunena na watoto wako, katusamehe sisi wakosefu, katuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tuongoze tunapoendelea katika sehemu ya pili ya unabii. Unene katika kinywa changu, ukanisafisha, ukanitakasa kwa ajili ya kupeana ujumbe wako kama ulivyo. Ukanikumbusha yote, ukatusaidie pamoja na msomaji. Zaidi ya yote, ukakumbuke mahitaji ya watoto wako, na yote yatendeka kama upendavyo kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Sasa wanapoandaa projekta, naamini ya kwamba sote tumekuwa hapa day 1, day 2 na leo ikiwa ni day 3, na bado tutaendelea mpaka day 5.
Leo ni day 5.
Leo ni day 5.
Siku ya tano.
Siku ya tano. Yale ambayo tumekuwa tukiyanena yamekuwa yakitoka katika maandiko. Hatujakuwa tukirukaruka, hatujakuwa tukisema yaliyo katika kichwa vyetu, hapana. Yote yametoka katika maandiko na Mungu ni shahidi. Sasa nilipofika hapa nimepata mwalimu wa kwanza ambaye anazungumzia hali halisi ya ulimwengu na vile wanadamu wameungana na ulimwengu kwa ajili ya kutenda maovu, wamekosa kuungana kwa ajili ya kutetea kweli. Leo wanatetea maslahi ya dunia. Lakini Yesu alituonya hivi kwenye kitabu ni cha Mathayo 6 mstari wake ni wa 34. Sikiliza vile Yesu alisema, tunafaa tuandamane kwa ajili ya kweli, lakini hatufai kuandamana kwa ajili ya maisha ya duniani. Hapana. Maana Yesu anasema hivi, sikiliza, soma andiko.
Basi msisumbukie ya kesho.
Yesu anasema msisumbukie Lakini leo wanadamu wanasumbukia mambo yake si ndio?
ya kesho. ya kesho, Kabisa.
Wako kwa barabara wakisema haki yetu, haki yetu, wamebeba mawe, si ndio?
Kabisa.
Wanasema wanatetea watoto si ndio?
wao, Kweli.
Lakini Yesu anasema msisumbukie yake Kwa hivyo tunafaa tupige magoti wakati dunia imeenda mrama ama imeangalia mambo yake peke yake, imeenda kivinginevyo.
ya kesho.
Yaani wakati dunia imesahau Kuangalia Mungu. Sisi tunafaa tu strike kwa magoti, tuna strike kwa kuomba, lakini si kwa kwenda kwa barabara. Tutajiumiza bure na tutakufa bure. Tunaona tangu watu waanze kuandamana, kuna kitu imechange?
Hapana.
Kuna kitu imebadilika? Hapana. Na haitawahi badilika, maana dunia imechukua mkondo mwingine. Dunia imeingia katika another history ya kufunga ukurasa wa ulimwengu. Kwa hivyo sisi hatufai kuangalia macho yetu kwa mambo ya kesho. Ndio naona Mkristo wa kweli anaambiwa hivi kwenye kitabu cha Zaburi 2 mstari wake nafikiri ni wa kwanza ama ni 1 mstari wake ni wa pili. Sikiliza. Mungu anawaonya wasiambatane kufanya ghasia, wasiambatane na mkutano kwa ajili ya kufanya ghasia, maana hiyo sio kazi yao. Mkristo wa kweli ni kuhubiri habari njema, hiyo ndio kazi aliyopewa, lakini sio kuanza kuvuruga vitu za watu na kuwakisha matairi kwa barabara. Hiyo ni kazi ya shetani, awachie watu huko wa dunia. Lakini Mkristo wa kweli anafaa fanye nini? Sikiliza vile Mungu amewaonya.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Mungu anasema heri mtu asiyekwenda kwa shauri la wasio
haki. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Wala hakuketi barazani pa mizaha.
Wala hakuketi barazani pa nini?
Pa wenye mizaha.
Kwa hivyo hatufai kuketi katika njia ya wanao waza wanaoanza kuharibu mali za watu, kuandamana kwa ajili ya kusema tunatetea haki, wanafunga biashara, wanaharibu.
mabaya,
Mtu wa Mungu hapatikani hapo. Haki yetu ni Kristo peke yake.
Kweli.
Tunafaa tuinue haki yetu Kristo. Lakini leo Wakristo wamejisahau duniani. Unaona wanabeba mawe wakisema haki yetu, haki yetu. Haki ya mtu wa Mungu haipatikani duniani, bali inapatikana kutoka kwenye kiti cha neema cha Kristo. Haki yetu ni Kristo. Tukimtegemea, hata mahindi hata unga ipande bei, Kristo ataprovide na atawalipa, na Kristo atafungua njia na atawawezesha, mtakula na mtakunywa. Watu wanaoishi kipindi cha mwisho wataishi kama Elia. Mungu atawalisha kama alivyomlisha Elia. Lakini wakati mnajisumbukia, Mungu atawaacha. Sasa kwa nini hali ya dunia iko hivi? Kwa nini mambo haya yawe hivi mpaka wa leo? Wanadamu hawana solution. Wanajaribu kung'ang'ana. Shida kubwa ni waliacha ukweli. Walipoacha ukweli, basi Mungu akaachana na wao. Kwenye kitabu cha Zaburi, msomaji.
Naam.
Patie kitabu cha Mwanzo 6 mstari wake nafikiri ni wa pili. Wakati Mungu ameumba wanadamu, walipoanza tena kuzaana juu ya uso wa nchi, waliweza kutenda maovu, wakasahau Mungu, wakaambatana na kizazi kimoja cha Wanefili, watu ambao wako mcha Mungu, watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya kutisha ya uovu. Walipotangamana na hao, Mungu kuna kitu walisema. Soma hiyo andiko.
6 mstari wake ni wa pili.
Nasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi.
Naiseme.
Naomba kusoma mstari wa 3.
Soma.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu.
Bwana akasema, Roho yangu haitashindana Kwa hivyo Mungu anapoona wewe umekuwa kichwa ngumu, wala usikilizi kweli yake vile alivyoiweka katika maandiko, Mungu hawezi akashindana na wewe.
na mwanadamu milele.
Alisema wakati ule wa kwanza, akasema roho yangu haitashindana tena na mwanadamu. Alifanya nini? Malizia hiyo andiko.
Kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
120. Kwa hivyo Mungu hawezi akashindana na mwanadamu, lakini anawapunguzia miaka wanadamu wanapotenda Maana Adamu hakuumbwa ili akufe.
Na mwanadamu, uovu. Kweli.
Hapana. Mungu alipoumba Adamu na mama yetu Hawa, aliwaumba waishi duniani miaka yao, yani waishi milele, hawakuwa wakufe. Lakini walipokula tunda, basi wakaruhusu kifo ikaingia kwao, na hivyo ndio miaka ilianza kupungua. Kwa hivyo inapofikia kipindi cha Nuhu, miaka ikawa imepungua kutoka miaka, maana Adamu baada ya kutenda dhambi aliweza kuishi miaka ilikuwa ni 900 na ngapi? Msomaji, Adamu aliishi miaka ngapi?
930.
930 years, miaka yenye Adamu aliishi. Lakini hiyo miaka haikuwa yake, ni miaka ambayo amepewa baada ya dhambi. Alifaa ishi zaidi ya hiyo miaka. Yaani kama Adamu hangetenda dhambi, Leo tungekuwa tunaenda visitation kwenda kuona baba yetu Adamu, tungekuwa tunaenda Eden kwenda kumuona, lakini kwa sababu ya dhambi alikufa akiwa na miaka 930. Kwa hivyo inapofikia wakati wa Nuhu, naye dhambi ilikuwa imeendelea kuwa kubwa, Mungu akapunguza, akawaambia wataishi miaka 120 Kumbe siku zinavyoenda, wanadamu wanapoendelea kutenda maovu, miaka inaendelea Kipindi cha Daudi, Mungu aliwaambia miaka yao ni ngapi?
na 20. kupunguzwa.
Hebu nisaidie Zaburi 90, 90 verse 10. Sikiliza Zaburi, maana Mungu alipopunguza miaka akawapatia miaka 120. Miaka hiyo walifaa watumie vizuri kurudi usoni pa Mungu, wajifundishe kweli za Mungu, lakini hawakufanya hivyo. Waliendelea kuwa wakaidi kama kizazi cha leo, waliendelea kupinga ukweli kama kizazi cha leo. Kwa hivyo inapofika wakati wa Daudi pia Mungu alipunguza miaka, akasema haje, soma
katika kitabu ni cha Zaburi 90 mstari wake ni wa 10.
Inasema nini?
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Mungu akapunguza kutoka 120 akafikisha ngapi?
70, 70.
Kwa hivyo Daudi anasema miaka yetu ni ngapi?
Ni 70.
Na
ikiwa tuna nguvu, miaka 80.
na ikiwa tuna nguvu Miaka 80?
80.
Si ndio wanadamu wanaishi leo?
Kabisa.
Si ndio?
Kweli.
Lakini wengine hata wamalizi hiyo, hawafikishi 80, hawafikishi 70. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu unaoendelea
duniani.
Lakini Mungu alisema miaka yao ni 80 au 70.
70.
Lakini leo tukienda kwa mochari tutapata mtoto wa miezi Tukienda kwenye mochari tutapata watu waliofanya harusi, walipokuwa wanarudi nyumbani wakapata ajali, hawakuwa wameenjoy maisha yao, vijana wadogo wamekufa.
2.
Kwa nini? Kwa sababu ya uovu duniani. Kwa hivyo inamaanisha jamii ama ulimwengu inapokataa neno la Mungu la kweli, wanajiletea lahana. Ndio naona Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 19, anazungumza na wewe unayenisikiliza. Sikiliza, ukitaka kuishi vyema, maandiko yanasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima na Bwana atakupenda. Lakini leo wanadamu wanasema Bwana amempenda, lakini yule ambaye unasema amempenda tayari yuko kaburini. Kama hujasikia misemo ya leo, ati tulimpenda sana lakini Bwana akampenda zaidi, si ndio?
Kweli.
Wanazungumza ati Bwana alimpenda zaidi wakati mtu Hapana, huyo sio Mungu wa kweli.
amekufa.
Ati yani Mungu akikupenda anakuua, huyo sio Mungu wa kweli. Hiyo ni misemo yenu, si msemo ya Mungu.
Hapana.
Hiyo sio msemo ya Mungu, ni misemo ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Wanajifariji, na ni msemo wa shetani aliyopatia wanadamu wafikiria ya kwamba ni Mungu amewaua wao. Hapana. Mungu akinena neno lake litasimama. Kama alisema mwanadamu ataishi miaka 70, miaka 80, inamaanisha haufai kufa chini ya miaka hiyo. Lakini leo nini kina happen? Tunapoenda kwenye mochari tunapata watoto wadogo, tunapata wamama wa miaka 80, miaka 40, miaka 35 wamekufa.
Sasa Haiwezekani.
Mungu alidanganya? Ni kwa sababu ya uovu ya wanadamu. Uovu huo unawaangamiza wao. Uovu unawaangamiza wao. Sikiliza, Mungu anaendelea kukuita wewe. Nisikilize, anasema na wewe. Anasema hivi. Soma.
Ni katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19.
Twende.
Inasema hivi, kama mkikubali.
hey, Sasa sikiliza, Mungu anasema kama mkikubali na kutii neno lake,
na kutii mtakula mema ya nchi.
Watakula nini?
Mema ya nchi.
Lakini leo wanadamu wanakula mema ya nchi?
Hapana.
Ina maana wamekosa kufanya nini?
Kukubali, na kutii.
kutii Simesema kama mtatii mtakula Lakini leo wanadamu hawakuli mema ya Ina maana hawatii kweli, wala hata wengine hawajui hiyo kweli ya Mungu, hawajui.
mema ya nchi. nchi.
Ndio naona vifo kila mahali. Ukienda kwa televisheni, vifo, laana ya Mungu iko duniani. Watu wanakufa, wengine wakiwa katika dhambi zao, wengine hawajatubu wanakufa. Lakini sio mpango wa Mungu wanadamu wakufe katika dhambi zao. Katika nafikiri ni Timotheo, Petero wa kwanza nafikiri ni 3:9. Mungu anasema hivi, sikiliza. Anasema anataka kila mmoja afikie toba. Lakini huwezi fikia toba kama hujakubali Kusikiliza sauti ya Mungu inasemaje, amekuelekeza haje, anasema haje. Lazima tukubali kujifundisha neno lake, lakini leo wanadamu hawataki. Anasema mambo ya Mungu tutajifundisha baadaye. Mwingine anasema vunja mifupa kama bado ngali kijana, si ndio?
Kweli.
Wanatumia misemo hiyo kuenjoy maisha ya dunia.
Vunja mifupa ungali na meno.
Kufanya vitu za dunia. Lakini Daudi naye anasema mkumbuke Bwana wakati wa ujana ili Mungu akuzidishie siku na kubariki.
wako,
Lakini vijana wa leo hawafanyi hivyo. Vijana wa leo wanangojea maandamano waende wavunje maduka za waakishe tairi kwa barabara.
wenyewe,
Uovu tu, alafu mtaishi miaka mingi. Mwezi. Mwezi, maana waliacha Mungu. Soma andiko.
Ni katika kitabu cha Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 9.
Inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu yasema hivi.
Na iseme,
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake.
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyodhani kukawia.
Soma.
Bali huvumilia kwenu.
Mungu bado anavumilia hata sasa hivi. Hii miaka yenye umepewa, na hujui miaka yenye umepewa ni ngapi. Haujui kama ni 5, haujui kama ni 2, haujui kama ni 20, haujui. Kuna mtu anajua miaka yenye ataishi duniani?
Amna.
Hakuna. Kwa hivyo wakati unapokuwa hai, maadamu itwapo leo, Mungu anavumilia. Anavumilia maovu yako, anavumilia vitendo zako, anakungojea uweze kurekebisha, ukubali, uone makosa yako, utubu. Mungu anavumilia. Kwa nini anavumilia? Malizia.
Maana hapendi mtu yeyote apotee.
Mungu hapendi mtu yeyote afanye nini?
Apotee.
Ndio naona anavumilia hata sasa hivi, anakuita. Sauti hii inapokuita, Mungu anajaribu kuonyesha makosa yao, lakini wengine bado utaona watakasirika. Mnataja makosa yetu na juu ya kwamba ni Mungu anasema, ni neno la Mungu tunasoma Kwani ni gazeti tunasoma hapa?
kabisa. Amna.
Ama ulingojea Mungu ashuke kutoka mbinguni akwambie? Hiyo tangoja. Mungu ananena katika maandiko yake matakatifu na katika wajumbe wake aliyoweka duniani. Wanakemea maovu, wanakashifu njia mbaya za shetani. Sasa wewe ndio utaamua kama utasikiliza ama utasikiliza. Wewe nisikilize. Angalia. Sasa tunapoingia katika unabii wa Biblia, angalia kwenye kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Weka wanyama wanne. Sikiliza. Tuliweza kujifundisha juzi, tukaona unabii Mungu ananena katika ndoto na katika maono, na aliweza kunena na Danieli akamwambia hivi. Sikiliza Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza. Ndio tumeanza presentation yetu. Angalia. Tuguzie, tufanye introduction kidogo kisha tuingie kwa somo letu rasmi. Soma.
Inasema hivi katika Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake Alafu Basi akaiandika ndoto,
na maono ya kichwa chake, kitandani mwake. basi akaiandika ndoto. akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Kwa hivyo alipoota hiyo ndoto
aliandika
na akatoa habari na tafsiri ya hiyo Soma.
ndoto. Mstari wa pili.
Soma.
Danieli akanena akisema, Naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, Hizo pepo nne za mbinguni Zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
akanena haje? nini? zikafanya nini? Alafu
ndipo wanyama wakubwa wane wakatoka baharini.
Danieli anasema kaona wanyama wakubwa wanatoka wapi?
Baharini.
Wanyama wakubwa walio wanne wanatoka wapi?
Baharini.
Na jana tukaona, juzi tuliweza kuona wanyama hawa walisimamia mifano. Huyu sio simba kama wanavyofikiria.
Hapana.
Danieli hazungumzii wanyama halisi anaposema nikaonya wanyama wanne wanatokea wapi?
Baharini.
Hazungumzii wanyama halisi. Hapana. Hapana. Anasema aliona mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, mnyama wa pili alikuwa kama dubu, na mnyama wa tatu alikuwa kama chui. Alafu mnyama mwenye kutisha akamwona baadaye, naye alikuwa na pembe 10 juu ya kichwa chake. Sikiliza, mnyama wa nne. Sasa wanyama hawa walisimamia nini? Nisaidie kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 17. Sikiliza, juzi tuliweza kujifundisha ya kwamba mnyama huyu alisimamia ufalme wa Nebukadneza, huyu akasimamia ufalme wa Medo-Persia, Na mnyama wa tatu alisimamia utawala wa Kiyunani, Greek. Na mnyama wa nne ni utawala wa Kirumi. Kwa hivyo hii ni unabii ambao Mungu alimpatia Danieli, na ni unabii ambao lazima utimie duniani, na ni wafalme wanne watakaoongoza duniani. Mungu asimamishe ufalme wake. Kama huna habari, sikiliza. Hatuko katika chini ya ufalme huu wala huu wala watatu. Sisi tuko hapa na Mungu ako karibu kusimamisha ufalme wake. Je, utapatikana katika ufalme wa Mungu? Angalia, ama utapatikana wapi? Kwa hivyo tunaishi kwenye kizazi cha mwisho, tunatawaliwa na mfalme huyu wa nne, na Biblia tuambie ni kweli wanyama hawa wakubwa walio wanne walisimamia wafalme ama ni maneno yetu? Hebu soma.
Ni katika kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 17.
Alafu ongeze nguvu.
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne,
na iseme, wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni wafalme wanne watakao
tokea duniani.
Ni wafalme wanne watakao Wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakao Watakao Kwa hivyo Mungu amenena wafalme wanne wanatawala dunia.
tokea duniani. tokea duniani. tokea duniani. Inaisha.
Wewe endelea kukaa hapo ukijidanganya tu, oh, sijui vision 30, sijui vision 20 20 40. Wewe tengeneza maisha yako na Mungu.
Kabisa.
Maana hujui Mungu anashuka lini, anakuja kuangamiza ufalme huu wa nne. Kwa hivyo sisi tuko hapa, soma verse 23 sasa, sikiliza. Sisi tuko hapa kwa mnyama wa nne. Sikiliza, tuko hapa na hapa ndio imebeba makanisa, imedanganya wafalme wa nchi, ime entertain mambo mengi ya uongo kwenye utawala wa nne. Sikiliza, angalia mnyama huyu wa nne, utawala wa Kiroma uliweza kufanya nini? Sikiliza, na utafanya nini? Danieli anaambiwa haje. Soma andiko.
Mstari wa 23.
Soma.
Hakanena hivi.
Hakanena hivi.
Huyo mnyama wa nne.
Huyo mnyama wa 1 2 3 4.
nne.
Huyu mnyama Ehe.
wa nne. Atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huu ndio utakuwa ufalme wa nne juu ya dunia,
utakao kuwa mbali na falme zile zote.
Na ufalme huu hautatawala kama huu wa tatu, wala ufalme huu hautatawala kama wa pili ama wa kwanza. Utakuwa wa kipekee, utakuwa mbali na falme zingine zote. Alafu
nao utakula dunia yote.
Lakini ufalme huu utahakikisha umekula umeongoza
dunia yote, dunia yote, dunia yote, yote.
umeongoza nao utakula dunia Soma.
Na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande.
na kuikanyaga Kwa hivyo itaivunja vipande
vipande vipande.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi.
Soma verse 25.
Mstari wa 25.
Tuingie.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Na huyu mnyama atanena maneno kinyume chake Atanena maneno kinyume chake Kwa hivyo huyu mnyama hatanena maneno yanayokubaliana na
aliye juu. aliye juu. ya Mungu.
Kwenye hii system, utawala huu watanena uongo. Hii ndio system ya mpinga Kristo, Antichrist. Antichrist atanena kinyume chake Soma.
aliye juu. Inaendelea kusema hivi.
Twende.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Nehe.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Na tuliweza kuona amedhoofisha watakatifu wa Mungu kuanzia mwana wa Mungu pamoja na mitume, na bado atawadhoofisha wale ambao hawatakubaliana na ajenda zake kipindi cha wakati amesimamisha sita sita, wakati anawaingiza watu kwa ibada ya sita sita, wale ambao hawatakubaliana naye bado atatafuta mbinu ya
mwisho, kuwadhoofisha.
Sikiliza, soma.
Naye ataazimu kubadili majira na nyakati.
Usibadilishe picha. Naye ataazimu kubadilisha majira na nini?
Na sheria.
Ataazimu kubadilisha majira na nini?
Na sheria.
Wewe unajua majira yenye mnatumia mlibadilishiwa na hamna habari. Uko na habari? Uko na habari? Majira yenye mnatumia sasa hivi mlibadilishiwa na hamna habari, na hakuna mwenye ata strike. Weka mnyama wa nne. Weka huyo mnyama wa nne. Tafuta pole pole. Ataazimu kubadili majira na sheria. Leo kwa mfano, saa hii saa yako inasoma saa ngapi msomaji? Nataka nikuhakikishie wamewadanganya kwa majira. Kwa majira wamewadanganya. Maandiko yamesema kwenye system hii Wataweza kubadilisha majira na sheria. Tunaangalia majira kama imebadilishwa, alafu tukuje kwa sheria, alafu tuone je, wewe utasimamia wapi? Sikiliza, ni saa ngapi saa hii?
Imeandika 706.
706, ndio?
Kabisa.
Unapoulizwa saa hii ni saa ngapi, unasema ni saa ngapi?
Ni saa 1 na dakika 6.
Unasema ni saa Lakini imeandika ngapi?
Saa 1. 7.
Lakini wewe unasema Lakini imeandika
saa 1. 7.
Wewe unasema
saa 1.
Ikiandika saa 2 inaandika ngapi?
8.
Wewe unasema ni saa 2?
Saa 2.
Lakini imeandika ngapi?
8.
Ni mwalimu gani huyo alikufundisha 8 is same as 2? Ni nani huyo? Ni mwalimu gani huyo?
Sijapata.
Alafu kuna mwingine anasema mimi unajua na hesabu kwa kizungu. Na hesabu kwa kizungu?
Kwa kizungu.
Kwani ulisoma Kimeru kwa shule? Ndio na hesabu saa yako kwa Kimeru. Ulisoma Kimeru? Si 1 is 1. Si ndio?
Kweli.
Kama ni saa 1 inafaa kuwe imeandika 1. Lakini kwa nini wakati unasema ni 1 tunapoangalia imeandika 7? Ni nani alibadilisha instead of 1 imeandika 7? Ni huyo mnyama. Na anaheshimiwa na maprofesa duniani, anaheshimiwa na marais duniani. Yeye akibadilisha hakuna mwenye atapinga, hakuna. Huyu anabadilisha majira na sheria. Alibadilisha sheria za Mungu. Angalia sheria za Mungu ni ngapi? Sheria za Mungu ni ngapi? Lazima tuelewe, alafu tujue alibadilisha gani, na tutawekea hizo video za hii. Utafuta hiyo video. Wamegeuza sheria za Mungu, wenyewe wanakiri. Angalia, Mungu alisema katika sheria yake ya kwanza, tunaposoma Kutoka 20 mstari wake ni wa 3, alisema vizuri, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni ni yeye peke yake, na hiyo ni first commandment ambayo inatukumbusha sisi kumwabudu. Hebu soma hiyo, alafu tayarisha katekisimu hapo. Sikiliza, ndio tumeanza kazi. Soma hiyo andiko.
Ni katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 3.
Soma.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema sheria yake ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila Soma.
mimi. Mstari ni ule wa 4, amri ya pili.
Inasemaje?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie sanamu
ya kuchonga.
Lakini leo kuna kanisa inachonga
masanamu.
Na amri ya Mungu inasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Leo kuna kanisa Katoliki ulimwenguni imechonga
masanamu.
Na Biblia imepiga marufuku masanamu Si ni Mungu amesema?
isichongwe. Kweli.
Usijichongee nini?
Sanamu.
Lakini leo Wakatoliki wako na masanamu kwenye makanisa mpaka ingine wanavaa kwa shingo.
zao, Inaitwa rosary.
Wewe endelea kuvaa alafu tutaona utaenda wapi. Si hiyo ni sheria, amri ya pili Mungu amesema?
Kweli.
Usijichongee nini?
Sanamu.
Yule ambaye ataenda kinyume na hiyo amri, ataona atamalizia wapi? Atamalizia wapi?
Jikoni.
Angalia, sikiliza amri ya tatu inasemaje?
Amri ya tatu inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amri ya 4,
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato
uitakase.
Sasa kama kuna amri ambayo leo imekataliwa na Wakristo wengi ulimwenguni, na mwenye kuwabadilishia na akawapatia amri yake akawachana na amri ya 4 ya Mungu, ni utawala wa kipapa. Utawala wa kipapa, Antichrist. System hii iliweza kubadilisha, ikasema na sisi wacha tuweke siku yetu, maana ni system ambayo inataka kuabudiwa ulimwenguni, system ya kipapa hii. Ikaanzisha ibada yake duniani, wakaanzisha kanisa linaloitana na jina la taifa lao, Roman Catholic Church. Huyu ndio Baba Mtakatifu, mwanzilishi wa siku ya Jumapili ndani ya system yake. Hawa ndio walianzisha. Kwenye Biblia natoa challenge, hakuna nabii wala mtume aliyewahi fanya ibada siku ya Jumapili, hakuna. Kama kunayo hata mmoja, tunaomba tupewe mmoja tu, isipokuwa kwenye kizazi chetu wanajiita Wakristo, wanajiita manabii, lakini wanaenda siku ya ibada, siku ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Wameachana na Sabato ya Bwana.
Ya Bwana.
Kwa hivyo wanafata baba yao ni huyu. Ndio unaona anaitwa Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Yeye ndiye aliwawekea hiyo siku. Maana kwenye Biblia, hebu tuulize Musa kwanza. Najua kuna mtu ataanza kukasirika hapa. Mbona unatuingilia? Ni maandiko yanakuingilia, sio mimi. Sikiliza. Ili usiingiliwe, tunaomba ushahidi. Unaenda ibada Jumapili kwa amri ya nani? Maana Mungu anasema hivi. Nisaidie kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, sistemu hii imebadilisha sheria na majira, na watu wamekumbatia, wamekubali majira ibadilishwe, wamekubali amri ibadilishwe. Soma hii andiko.
Inasema hivi, basi mbingu na nchi zikakamilika.
Wakati Mungu anatekeleza mbingu na dunia na vyote vilivyomo vikakamilika, alafu
na jeshi lake lote, na siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akawa amemaliza kazi yake yote
aliyoifanya.
Alafu
akastarehe siku ya saba.
Bwana akastarehe siku ya Alafu
saba. akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba.
Kwa hivyo kati ya siku saba za wiki, kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, amebariki siku gani?
Siku ya saba.
Kwa hivyo siku ya saba imefanyaje?
Ilibarikiwa.
Na tena Mungu
akaitakasa.
Sasa hiyo siku ya saba kwa mujibu wa Biblia ilipewa jina gani nyingine? Walawi 23 mstari wake ni wa 3. Sikiliza. Lazima tutafute hiyo amri ya 4 ambayo hapo ndio kuna ibada ya Mungu ambayo wanadamu wanafaa wakusanyike chini ya mbingu kwa ajili ya hiyo ibada. Soma andiko.
Inasema hivi, 23:3 kitabu cha mambo ya Walawi.
Soma.
Mtafanya kazi siku sita.
Mungu anasema mtafanya kazi siku Na Mungu alifanya kazi siku ngapi?
sita. Sita.
Kwa hivyo anasema na sisi wanadamu tufanye kazi siku ngapi?
Sita.
Mungu alifanya kazi siku ngapi?
Sita.
Anaambia wanadamu wafanye kazi Alafu
siku sita. lakini siku ya saba, ni sabato ya kustarehe kabisa.
lakini siku ya saba Ni sabato ya kustarehe Maana Mungu mwenyewe alipomaliza siku sita alistarehe siku ya saba, siku ya Soma.
kabisa. siku ya sabato, saba. Kusanyiko takatifu.
Kwa hivyo kusanyiko takatifu inafaa ifanyike siku ya Soma.
saba. Msifanye kazi ya namna yoyote
katika siku hii ya saba, hakufai kufanywa kazi Soma.
yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Kwa hivyo siku ya saba ndio sabato ya nani?
Ya Mungu.
Maandiko yamesema siku hiyo ya saba ni sabato ya nani?
Ya Mungu.
Ni sabato ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo siku ya saba ndio sabato ya nani?
Ya Mungu.
Lakini leo shetani akaleta ibada yake bandia duniani. Siku ya kwanza ya wiki akaifanya kuwa sabato ya pili.
Ya pili.
Maana kuna ya kwanza ya Mungu katika
maandiko,
na hii ndio inapatikana kwa maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hii ndio manabii walifanya ibada siku ya saba, siku ya sabato, siku hii walifanya
ibada.
Lakini leo Wakristo wanaenda hii siku ya kwanza ya wiki, Sunday, wameifanya kuwa sabato yao. Na mwenye alifanya Jumapili kuwa sabato yake ni Papa wa Roma, system ya Antichrist ya Uroma. Hiyo ndio imewapatia wote wanaoenda ibada siku hii ya Jumapili. Wasipotubu, wasipotoka hapa, Mungu anasema atawafanyia nini? Nisaidie kitabu cha Kutoka 16 mstari wake wa 31. Kama unaenda ibada hapa Sunday, sun inamaanisha jua. Hii ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Angalia, ndio naona sanamu zao zote zina represent jua, zina represent siku yao. Ilikuwa ni siku ya wapagani, siku ya kuabudu jua. Haipatikani kimaandiko. Hakuna nabii aliyefanya ibada siku hiyo, hakuna. Na nakuonyesha sasa hivi. Soma andiko.
Ni katika kitabu cha Kutoka 31:16.
Mungu anasema haje?
Naomba kuanzia mstari wa 15.
Twende.
Kazi itafanywa siku sita.
Mungu anasema kazi itafanywa siku
sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Lakini sabato ni sabato ya kustarehe Soma.
kabisa. Takatifu kwa Bwana.
Takatifu kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa hiyo Sabato, siku ya saba ni takatifu kwa nani?
Kwa Bwana.
Soma.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
mwenye atafanya kazi katika siku hiyo,
hakika yake atauawa.
Atafanya nini?
Atauawa.
Ngojea kuuawa na Mungu kama unafanya kazi siku ya
saba.
Ya saba. So rudie hiyo andiko, kwani mimi nimesema?
Hapana.
Soma verse 16 uone.
Ni mstari wa 16.
Sikiliza.
Kwa ajili ya hayo
Mungu anasema kwa ajili ya hayo
wana wa Israeli wataishika Sabato.
Soma 15.
15 inasema hivi. Katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 15. Kazi itafanya siku sita.
Kazi itafanya siku sita.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
Siku ya saba ni Sabato ya kustarehe Ni Sabato ya kustarehe Na mchukue Qur'ani hapo, tunauliza mpaka Waislamu.
kabisa. kabisa.
Sikiliza. Sikiliza. Siku ya saba, Sabato ya Bwana, ni siku ya kustarehe kabisa. Leo watu wanafunga kazi zao siku ya Jumapili. Wameachana na Sabato ya Mungu. Wanafunga kazi Jumapili. Yaani Mungu aliposema wafunge kazi Sabato, wao wakasikiliza shetani, akakuja na siku yake ya pili akasema watu wafunge
kazi Ya Jumapili.
siku ya Jumapili. Sasa hii ni Sabato bandia, Sabato ya Antichrist. Mungu anasema mtu yeyote ambaye atafanya kazi siku hii, hakika yake atafanya nini?
Atauawa.
Sio ni Biblia Mwenye amesikia jipange.
kabisa.
Sikiliza. Manabii wa Biblia walifanya ibada yao siku gani? Manabii, hebu nisaidie kwanza Isaya 58 mstari wake ni wa 13. Sikiliza. Angalia. Hakuna nabii anajua Jumapili. Ukiamsha leo Musa, umwambie ibada yako ulifanya gani, anasema Saturday. Ukiamsha Ezekiel atakwambia Saturday. Ukiamsha hata Yesu, na tunamwangalia kwa maandiko, hakuna nabii hata mmoja anajua hii Jumapili, hakuna. Ni Wakristo leo kizazi cha mwisho kilichodanganywa na system ya Antichrist. Soma andiko.
Inasema hivi katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13.
Twende haraka haraka.
Kama ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
kama ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato, katika siku hiyo,
Ukiita Sabato siku ya furaha,
ukiita Sabato siku ya nini?
Ya furaha.
Siku ya nini?
Ya furaha.
Kwa hivyo hii ni Sabato ya furaha kama vile Bwana alivyoiweka, si ndio?
iweka, Naam.
Na huyo ni nabii Isaya si ndio?
kabisa, Kweli.
Anainua nini?
Sabato.
Anawachana na nini?
Na Jumapili.
Anainua nini?
Sabato.
Anawachana na nini?
Jumapili.
Lakini leo Wakristo wanainua nini?
Jumapili.
Wanaachana na nini?
Jumamosi, Sabato.
Lakini Sabato iliinuliwa na nani?
Na Isaya.
Huyo ni Isaya. Yesu, ulifanya ibada yako siku gani? Maana leo kuna watu wanasema sisi ni wa Yesu, si ndio?
Kabisa.
Wacha tuulize Yesu. Nisaidie kitabu cha Luka 4 mstari wake ni wa 16. Angalia. Hiyo ni Biblia. Leo kuna Wakristo ambao wanakiri kwa vinywa zao wanamkubali Kristo. Sikiliza vile Yesu anawaambia ibada ni siku gani? Tunamuuliza saa hii. Luka 4 mstari wake ni wa 16. Chap chap msomaji.
Mkono wa paka.
Angalia, angalia sanamu zao ziko na ishara ya jua. Sun worship, siku ya ibada ya jua. Sun day, siku ya kuabudu jua, ilianzishwa na Nimrod na mkewe Semiramis. Leo imekuwa imeadoptiwa na Wakristo wengi wanaokiri Yesu ni Bwana wa maisha yao. Sikiliza Yesu, tuambie wewe ulifanya ibada yako siku gani? Ikipatikana andiko Yesu aliinua Jumapili, alifanya ibada yake Jumapili, leo tunaambatana na wewe, tunaenda kwa hiyo kanisa. Kama hakuna au niwani huko ngo. Soma hiyo.
Naomba kusoma 14 alafu 16.
Soma.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu akarudi kwa nguvu
za Roho. Mstari wa 16.
Soma.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti, Hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi.
Akaingia katika Akaingia katika
sinagogi. sinagogi. Kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hivyo siku ya Sabato Yesu anaingia kwenye nyumba ya Ikifika siku ya Sabato anaingia kwa nyumba ya Maandiko yanasema kama ilivyokuwa desturi Kwa hivyo desturi ya Yesu ifikapo Jumamosi anaingia kwa nyumba ya Yesu akikuja leo duniani ataingia ibada wapi?
ibada. ibada. yake. ibada.
Sabato.
Maana ndio desturi Lakini leo Wakristo wameinua nini?
yake. Sunday.
Wameachana na nini?
Sabato.
Yesu alifanya ibada yake wapi?
Sabato.
Ajui Jumapili?
Ajui Jumapili.
Hii ni ya mnyama wa nne. Ameteka dunia. Kama una habari. Kama utapinga unakuja unakaa hapo unatutolea ushahidi. Unaenda hii siku ni maandiko gani yanakusupport? Maana sisi tunaenda hii maandiko yako ya kutosha. Na ni Mungu amesema?
Amesema.
Si ndio?
Naam.
Waibrania 4 mstari wake ni wa 9. Alafu tuwe pamoja msomaji. Sikiliza. Waibrania 4 mstari wake ni wa 9. Sikiliza. Siku ya Sabato inaproviwa na maandiko. Maana Mkristo anafaa afanye kile ambacho kimeandikwa. Sasa wale ambao wanaenda ibada Jumapili iliandikwa wapi? Na nani kasema? Nani kasema? Sikiliza. Soma andiko
4:9.
4:9. Sikiliza.
Basi imesalia raha ya Sabato.
Basi imesalia raha ya Sabato Kwa hivyo Sabato ndiyo ni kitambulisho cha kutambulisha watu wa nani?
kwa watu wa Mungu. Wa Mungu.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wanaoshika Sabato ndio watu wa nani?
Wa Mungu.
Na mimi nimesema?
Hapana.
Ni nini?
Biblia.
Hebu rudia.
Inasema hivi: imesalia raha ya Sabato Kwa watu wa Mungu.
Basi kwa watu wa nani? Kwa hivyo Sabato ndio watu wanaoshika Sabato ndio watu wa nani?
Wa Mungu.
Na hawa
wa mnyama
watakuwa wa Mungu?
Hapana.
Labda tupate andiko wanaoshika Jumapili ni watu wa Mungu?
Wa Mungu.
Maana tumepata andiko wanaoshika Sabato ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Mungu anakaa hapa, hapatikani hapa. Hata Friday, preparation day, Friday Yesu hapatikani kwa msikiti. Sikiliza, Waislamu wanaambiwa hivi katika Quran. Umechukua hiyo Quran kubwa 16 aya yake ya 124. Sikiliza. Na hakuna Muislamu anaweza akapinga hiyo. Angalia 16 aya yake ya 124, Quran inasemaje?
Ni katika Qurani 16
Chap chap 16 124. Sikiliza. Siku ya Friday, maana leo kuna ibada tatu duniani. Kuna ibada ya Friday, ya Saturday na Sunday. Hizi zote haziwezi kuwa ya kweli. Maana kweli haikuangi mara mbili ama mara tatu. Kweli ni mara Kweli ni moja.
moja.
Kwa hizi zote moja tu ndio ya Mungu. Kimaandiko tumepata ni
Sabato.
Si ndio?
Kabisa.
Na tutauliza hawa kwa nini waliachana Sabato wakatengeneza Jumapili?
Jumapili.
Na hawa naye wanaambiwaje? Soma hiyo Qur'an.
Ni katika Qur'ani sura ya 16.
Tuwaulize kama wanajua Sabato ya Bwana.
Suratul An'am.
Soma tu haraka.
Inasema hivi katika aya ile ya 124.
Twende twende.
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa juu ya wale walioitilafiana.
hakika Soma sasa maelezo yake pale chini yake.
Maelezo yake. Habari ya kuvunja Mayahudi taadhima ya Jumamosi ni adhabu waliopata imetajwa mahali pengi katika Qur'ani.
Twende.
Miongoni mwa mahala humo
wanakuelezea, wanakuambia watu waliofanya kazi siku hii Mungu aliwaadhibu, aliwaua. Qur'ani 7. Angalia.
7 ngapi mwalimu?
163.
163.
Sikiliza. Waislamu, tuambie siku yenu ya ibada mlitoa wapi? Mlitoa wapi? Na tunakuja Jumapili, walitoa wapi? Tutasoma katekisimu yao. Angalia. Sikiliza. Angalia, angalia. Ibada zote haziwezi kuwa za kweli.
Inasema hivi.
Soma.
Ni katika Qur'ani Suratul Araf 163. Inasema hivi, na waulizeni habari za mji,
Na waulizeni habari za mji
ambao ulikuwa kando ya bahari.
Wanatupatia habari Waislamu mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Twende.
Watu wa mji huo, walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
watu wa mji huo watu hao waliokuwa wanakaa kando ya bahari walikuwa wanavunja sheria walikuwa wanavunja sheria alafu
ya Jumamosi, ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Na hawa watu waliambiwa wasifanye kazi siku ya
Jumamosi, Wafanye ibada tu.
wafanye nini? Kwa hivyo siku ya ibada kwa mujibu wa Qur'an ni lini?
Ni Jumamosi.
Si ni Qur'an imesema?
Kabisa.
Si ndio?
Kweli.
Surudie hiyo haya.
Inasema hivi, ni katika sura ya 7.
Soma tu.
163.
Soma tu, hakuna haja ya kurudia hizo nini. Soma tu.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Mji huo
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Kwa hivyo hata Qur'an inajua siku hii hawafai kufanya nini?
Kazi.
Waliambiwa aje?
Wafanye ibada tu.
Siku ya ibada kwa mujibu wa Qur'an ni gani?
Jumamosi.
Wanafanya nini Friday? Na wasikia kwa msikiti Allahu Akbar. Wanafanya nini hapa? Nini? Wanafanya nini hapa? Angalia, hakuna mahali. Hakuna mahali. Kama utakuwa na swali unaenda hapo. Mweke kiti moja hapo ya maswali.
Kipo.
Sikiliza. Hakuna mahali kwa Qur'an wameambiwa siku ya ibada ni Friday. Hakuna.
Hamuna.
Ndani ya Qur'an wameambiwa hivi. Sikiliza, nipatie Qur'an 62 mstari wake ni wa 9. Sikiliza. Wameambiwa hiyo siku inapofika siku ya Ijumaa waende kusali, wafunge biashara, alafu warudi kwa biashara baada ya kutoka
zao kuomba.
Lakini hakuna haya inasema siku ya ibada ni Friday. Tumeona ndani ya Qur'an simesema siku ya ibada ni Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Labda wapingane na hiyo Qur'an yao. Sikiliza, soma hiyo 62:9.
Inasema hivi: enyi mlioamini,
enyi mlioamini Waislamu,
kukiadhiniwa,
kukiadhiniwa yani adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kukiadhiniwa, mngesikia hiyo sauti.
Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala,
kukiadhiniwa kwa ajili ya kumbe si kwa ajili ya ibada.
sala, Hapana.
Ni kwa ajili ya nini?
Sala.
Kumbe si kwa ajili ya siku ya ibada, ni kwa ajili ya nini?
Ya sala.
Ehe.
Siku ya Ijumaa Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
ni siku ya Ijumaa. Wanaambiwa waende wakamtaje Mwenyezi Mungu, waache biashara Alafu kufanya hivi Ehe.
na acheni biashara, zao. kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Alafu
inaendelea katika fafanuzi yake.
Soma. Kwa hivyo wanaambiwa waende wasali, si ndio?
Mstari wa 10 inasema hivi.
Soma.
Na itakapokwisha sala,
watakapomaliza sala,
tawanyikeni katika ardhi.
Wanaambiwa wafanye nini?
Watawanyike katika ardhi.
Na wanaombanga dakika 15, si ndio?
Kabisa.
Wanatawanyika.
Wanatawanyika.
Kwa hivyo hiyo siku sio siku ya nini?
Sio siku ya ibada.
Sio siku ya nini?
Sio siku ya ibada.
Ni siku ya kusali, alafu wanarudi kwa biashara si ndio?
zao, Kweli.
Si wameambiwa hivyo?
Kabisa.
Qur'ani imesema siku ya Sabato ndio siku ya
ibada.
Kama kuna Muislamu anapinga, mweke kitu moja hapo. Akuje akae hapo. Enda chukue mic, mweke kitu moja ongea hapo watu wakusikie.
hapa, akuje hapa,
Mkutano wetu ni wa uhuru Tunafundishana tu pole pole.
kabisa.
Ukiona nimesoma vibaya Qur'an, unasema umesoma vibaya, ilikuwa inamaanisha hivi. Sikiliza. Haya, kaa tu hapo, mpatie mic. Ujambo?
Mzuri.
Mimi naitwa Isaac Deme, nawe?
Mimi naitwa David Murerwa.
Karibu sana. Haya, swali lako ulikuwa unasemaje?
Sisi tunataka kujua ukweli.
Mtaka kujua ukweli? Oh.
Ile siku ilianzia ya wiki ni gani?
Oh, siku ya wiki ni gani? Haya, mpatie mic huyo sasa. Nisaidie kitabu cha Good News. Good News, Bible ya Good News, msomaji. Unipatie Matthew 28 verse 1. Tutafute siku ya kwanza. Maana Mungu alipumzika siku ya saba. Na hiyo siku ya saba ndio inaitwa Sabato ya Bwana. Kwa wameangalia Biblia sasa zilikuwa hapo zote. Angalia. Maana jamaa yetu amesema anatafuta ukweli. Angalia. Na Mungu akubariki sana. Tunapotafuta ukweli. Maana leo kuna siku tatu za ibada ulimwenguni, na hizi zote haziwezi kuwa za Mungu. Moja tu ndio ya Mungu, na lazima ithibitishwe na maandiko. Sasa nauliza, je, siku ya saba ndio Sabato ya Bwana? Siku ya kwanza ni gani? Ili tukijua hiyo ya kwanza tunahesabia kuanzia hapo, tukianguka kwa ya saba, hiyo ndio Sabato ya Bwana. Na lazima Biblia tuambie. Soma 28, kitabu ni cha Mathayo.
Ni katika kitabu cha Biblia.
Ama kwanza waende Luka 23 mstari wake wa 54. Good News. Sasa hiyo ya Kiswahili nasema, na siku hiyo unapofungua Good News kuna kitu nataka apiki ili aelewe swali lake kama limejibiwa ama halijajibiwa. Ya Kiswahili nakwambia siku hiyo ilikuwa ni siku ya maandalizi. Union Version imetumia preparation day. Preparation day, siku ya maandalizi.
Siku ya maandalizi. Sasa hii ingine imetumia lugha gani? Ndio nataka usome.
Luke chapter 23 Verse number 54.
verse 54. Inasema aje?
Inasema hivi, it was on Friday, on Friday, and the Sabbath was about to begin.
Hey, it was Kwa hivyo ukitoka Friday unaingia It was Friday and the Sabbath was about
Sabato. to begin. The women who had followed Jesus from Galilee went with Joseph and saw the tomb and how Jesus' body was placed in it.
Kwa hivyo hii ndio siku ambayo Kristo Maandiko anasema it was It was Friday.
alikufa. Friday.
Wanawake wakaenda wakatazama mwili jinsi ulivyowekwa.
Kabisa.
Si ndio?
Kweli.
Kwa hiyo tukitoka Friday tunaingia Saturday, si ndio?
Kabisa.
Na tunaamini Yesu alikufa, alifufuka siku gani?
Sunday.
Si ndio?
Kweli.
Na tumeona alikufa siku gani?
Friday.
Si ndio?
Naam.
And the Sabbath was about Aya, soma hiyo sasa, hiyo hiyo Biblia.
to begin.
Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza. Tuone hii pia inaitwaje kwa Biblia. The day of ascension, siku ambayo Kristo alifufuka. Sikiliza, soma.
Inasema hivi, katika kitabu ambacho ni cha Mathayo 28 After the Sabbath,
hey, mstari wa kwanza. After the Sabbath, baada ya Sabato, yani Sabato imekwisha.
A Sunday morning was dawning.
A Sunday morning A Sunday morning Kwa hivyo tukitoka Saturday tunaingia Tunaingia Aya, soma sasa Union Version.
was dawning. was dawning. Sunday. Sunday.
Tumepata Sunday na tumepata Friday na tumepata Saturday. Sasa tunatafuta siku ya kwanza ni gani kati ya hizi? Sikiliza. Aya, soma.
Katika kitabu cha Biblia Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Sikiliza.
Hata sabato ilipokwisha,
baada ya sabato kuisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Ikapambazuka siku ya nini?
Ya kwanza ya juma.
Kwa hivyo tukitoka sabato tunaingia siku ya Na tukitoka sabato tunaingia Jumapili.
kwanza. Jumapili.
Na Yesu alifufuka Jumapili.
Jumapili.
Maandiko yanasema Jumapili ndio siku ambayo Kristo
ya kwanza alifufuka.
Patie mic.
Nataka kujua kweli lakini najua sababu mimi sijui Biblia.
Haya, sasa Biblia imesema Sunday, Rudisha hapo.
nataka kujua kweli. Ndio.
Sunday ni siku ya kwanza ya wiki.
Kwanza ya wiki.
Na hiyo siku ndio Yesu alifufuka.
Alifufuka.
Jumapili, si ndio? Sasa tukihesabu kuanzia Jumapili mpaka Friday kutakuwa na siku
Saturday ndio siku Ya Sabato.
ya saba. Sasa hiyo ndio Sabato ya Bwana. Hiyo ndio kalenda ya Biblia.
Thank you.
Barikiwa. Ili ameelewa. Kama kuna mwingine mwenye atakuwa na swali, kitu kiko hapo. Hiyo maandiko imeandikwa nikakauka hivyo. Yesu alifanya ibada yake hapa, manabii walifanya ibada yake hapa, bado nangojea. Nabii aliwahi kufanya ibada siku ya Sunday ama siku ya Friday? Akaita watu kwa ibada. Akawaita kwa ibada. Nangojea. Akiambia watu, si leo Wakristo wanakusanyana wote, wanaingia kwa ibada siku ya Jumapili. Hiyo sheria ya kwenda huko walitoa wapi? Walitoa wapi? Mlitoa wapi? Kama ipatikani kimaandiko, basi mjipange kwenda motoni. Mnafuata siku ambayo haiko kimaandiko. Sasa ni nani alibadilisha? Niweke hiyo katekisimu sasa. Msoma kome, weka hiyo. Sikiliza. Ni nani alibadilisha sabato ya Bwana? Akawaambia hapana, msiende ibada hapa, muendenge Jumapili. Muende Jumapili, muachane na hii sabato. Ni nani? Sikiliza. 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 Uko na Korani kubwa ama ni ile ndogo tu? Nini?
Ni hiyo ndogo
Katekisimu ndogo kubwa uko nayo?
Niko na hii ndogo pekee.
Haya, tuwekee hapa kwa hiyo kubwa. Ukurasa wake wa 100. Hii ni Catechism ya Kanisa Katoliki.
Katoliki.
Pauline's
Publication.
Africa, si ndio?
Naam.
Page 1, page 484. Sikiliza vile unasema. Sisi sote tunakusanyika siku ya jua kwa maana ndio siku ya kwanza baada ya Kwa hivyo hata wanajua siku yao ni siku ya juu
Sabato. Ya jua.
Sunday, si ndio?
Kweli.
Siku ya juu Na tena wanasema ndio siku Hawakatai, si ndio?
Ya jua. ya kwanza. Naam.
Si ndio?
Kweli.
Wanasema wanakusanyika baada ya
Sabato.
Yaani wameipatia sabato ya Mungu kisogo. Kwa hiyo hawa ndio walibadilisha sabato ya Mungu wakaleta sabato bandia ya Jumapili, na watu wengi wakaingia ndani. Sikiliza. Na aliyebadilisha alikuwa anaita Constantine. Empire Constantine aliweza kubadilisha sheria hiyo katika mwaka wa AD 321 Anasema aje? Hebu tusomee.
Inasema hivi: On venerable day of the sun, let the magistrates and the people residing in the cities rest, and let all the workshops be closed.
Kwa hivyo Constantine alisema kazi zifungwe siku ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Sun, sun, sun. Workshop zifungwe na city iweze kufanya nini?
Ipumzike.
Ifanye nini?
Ipumzike.
Mpaka leo mnafunganga hiyo siku.
Kweli.
Huyu ndio mwanzilishi wenu. Angalia Catholic Encyclopedia Volume 4.
Encyclopedia
Angalia inasema haje?
The Catholic Church changing the day of rest from Jewish Sabbath or seventh day of the week to the first made the third commandment to refer to Sunday to be kept holy as the Lord's Day.
after Wenyewe wanatamka hayo, wanakiri. Sitafute hiyo video tuulize huyo padri wao vile anazungumza hapa. Mwenyewe akiwa Marekani aliulizwa maswali na baadhi ya Waadventista, wakamuuliza kwa nini mnafanya ibada siku ya Jumapili na nini ili happen mkafanya ibada siku hiyo. Tayarisha sauti tumsikilize huyu anaitwa Cardinal wa kanisa Katoliki atuambie, je, ni ukweli kama vile tumesoma katekism wao ndio walibadilisha, anaunga mkono ama ni sisi tunadanganya? Angalia, sikiliza, sikiliza habari kutoka mbinguni. Wote ambao watafanya ibada siku ya Sabato watauawa na Bwana siku ya mwisho. Kwa hivyo haufai kupatikana kwa ibada ya Jumapili. Ni ibada ya mnyama mwenye nambari 666 wa kitabu cha Ufunuo, na hapo ndio tunakuja. Angalia, haufai kupatikana hapo. Ukipatikana hapo shauri yako. Angalia, ukipatikana hapo shauri yako. Mungu amesema haje? Hebu nisaidie, kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Angalia vile Mungu amesema katika maandiko, alafu ujiulize kama wewe unafuata Mungu ama unafuata utawala huo uliobadilisha sheria ya Mungu. Collins akusaidie basi kama sauti haitoki. Soma andiko.
Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Hey.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke.
Down.
Haya, weka basi tusikilize, alafu tutaisoma hiyo andiko. Weka.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire world is down in a
Angalia, huyu ni kardinali anasema ametoa
and writes C.S. in a lecture at Kansas, 1884.
hata itoe zime. Angalia, tumeshamsikiliza, anasema ametoa $100, $100. Najua $100 ni pikipiki mpya. Hiyo ni pesa ya pikipiki mpya. Amesema ametoa hizo $100 kwa mtu yoyote ambaye atatoa andiko ndani ya maandiko yenye tasupport siku ya Jumapili kuwa siku ya ibada.
Ndio.
Ametoa. Baadaye akasema nangojea mwenye atajitokeza. Na akasema wale waliobadilisha sheria ya Mungu wakaweka ya Jumapili ni mamlaka ya kikanisa Katoliki ndio walifanya hiyo Waliweza kubadilisha wakiwa katika vikao vyao.
kazi.
Na huyu ndio system hii ya Kikatoliki ndio mnyama wa nne ambaye anakuja kubadilisha sheria za Mungu na majira ya Mungu huyo. Na maandiko yalikuwa yametabiri kutoka zamani. Kwa hivyo wote ambao watapatikana kwenye ibada hii, wote ambao wataabudu siku hii, mjipange. Huyu tayari amesema anangojea mwenye atakuja na $100, mwenye atakuja na andiko ya kwamba Jumapili ni siku ya ibada, andiko moja tu anampea $100. Ziko hapa zimelala. Alitangaza, hakuna hata mmoja aliyejitokeza mpaka wa leo.
Angalia, hakuna na hatawahi kuwepo. Maana siku ya Mungu ni siku ya Sabato ambayo ilinena katika maandiko. Angalia. Sasa katika sistimu hii, huyu mnyama huyu, angalia. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema hivi, msomaji.
Yes.
Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3. Angalia, sistimu hii ni sistimu ambayo imeasisha watu wengi na imejifananisha kana kwamba ni sistimu nzuri ulimwenguni. Imebeba dhehebu, lakini dhehebu ambalo imeibeba ni dhehebu iliyo na uongo ndani yake, hakuna ukweli. Na ni system ya Antichrist hii. Wako na ibada ya masanamu. Ibada ya masanamu haikubaliki kimaandiko. Wewe kama unaabudu ukiwa umevaa masanamu na kuinamia Mama Maria. Najua kuna mlima nasikia watu wanaendanga huko. Na wanaenda wanainamia Mama Maria, ati Mama Maria alinitokea. Angalia. Hakuna vitu kama hizo. Mashetani wanakutokea. Mungu hajawahi patia Maria nafasi ya kuwatokea watu, hakuna. Wala hakuna andiko linalosema Maria anafaa tokee watu. Maria ni mwanadamu na alikufa na yake imeisha hivyo. Anangojea kufufuliwa siku ya mwisho aende kwenye hukumu. Kwa hivyo wale wanaowatokea si Maria, ni shetani aliyevaa sura ya Maria. System ya Antichrist. Na system hii lazima itokee kwanza duniani kabla Kristo hajakuja. Usome hii andiko, Biblia inatuambia hivi. Sikiliza.
Inasema hivi.
Lazima system hii itokee idanganya watu. System ya Antichrist. Unajua watu leo wamedanganyika ati Antichrist atakuja kutawala baada ya secret rapture. Leo wanasema hivi. Ati kanisa litanyakuliwa ndio mpinga Kristo akuje baadaye. Uongo. Mko tayari na mpinga Kristo ako nanyi na amewapatia chakula chake, mnaendelea kukunywa na mnalewa na mna habari. Amebadilisha amri ya Mungu, amewaletea ibada ya sanamu, amebadilisha majira. Angalia, soma hiyo andiko.
Inasema hivi. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Maandiko anasema mtu asiwadanganye kwa njia yoyote,
maana haiji
isipokuja Usipokuja kwanza ule ukengeufu, Lazima huu uongo ukuje kwanza.
kwanza ule ukengeufu. Ukengeufu.
Yaani siku ya Mungu haiwezi kafika. Yesu hawezi rudi kama huu uongo hujadhihirika. Na saa hii tumeona umedhihirika.
Umedhihirika.
Ukisikia ukengeufu, yani kinyume chake. Wananena kinyume chake aliye juu. Mafundisho ya uongo. Mafundisho haya hayapatikani kwa Biblia. Kinyume, ukengeufu tayari hupo. Soma.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Na lazima huyo mtu wa kuasi ambaye ameleta hii mafundisho ya uongo lazima afunuliwe. Ndio unaona tunamfunua.
Tunamfunua.
Soma.
Mwana uharibifu.
Tena anaitwa mwana wa uharibifu.
Yule mpingamizi.
Anapinga Mungu, anaitwa mpingamizi.
Mpingamizi.
Kama kanisa lako linaamini Biblia na yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia, hiyo kanisa haijapinga nani? Haijapinga Mungu. Lakini kama kwenye hiyo kanisa ibada yenu ni ya kupinga Mungu, wewe unaitwa
mpinga Mungu,
mpingamizi. Maana huyu ameitwa mpingamizi, maana amepinga Mungu, ameleta ibada ya sanamu, wakati Mungu anapinga Kwa hivyo mwenye anaabudu sanamu na sistemu hii wamepinga nani?
ya sanamu, sanamu. Wamepinga Mungu.
Maana masanamu haikubaliki ndani ya maandiko,
ndani ya maandiko.
Soma.
Ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu.
Na sistemu hii inajiinua ulimwenguni kana kwamba yeye ndio Mungu, na pia anataka kuabudiwa,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
na anataka kuketi katika hekalu la nani?
La Mungu.
Katika hekalu la nani?
La Mungu.
Soma.
Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Si ndio anajionyesha ulimwenguni kana kwamba yeye ndiye Mungu? Wafalme wote wanamuenzi. Kwani alipokuja Kenya nani alimkaribisha? Angalia, si ni Uhuru alikuwa president wakati huo?
Ndio.
Yeye ndiye alimkaribisha. Na anasema ni mzee wa kanisa, si ndio?
Ndio.
Baba wa kanisa. Kwani mambo ya kanisa yanafaa yapelekwa na nani? Sana viongozi wa kanisa. Kwa nini alipokuja kiongozi wa dunia ndiye akamkaribisha? Kwa nini? Na sio huyo huyo tu, hata akienda Uganda anakaribishwa na rais wa huko. Akienda United States anakaribishwa na rais wa huko. Amejifananisha duniani kana kwamba yeye ndio Mungu, si ndio?
ndiye Mungu, Ndio.
Maandiko yamesema ni mpingamizi, mpingamizi. Tuangalie amepinga nini?
Amepinga nini? Nichukulie katekisimu ukurasa wake wa 142, ndio tumeanza kazi. Sistimu hii watu wanaienzi duniani, lakini ndani yake ibada yake iliyoko ndani yake ni ya uongo. Hakuna mtu atafika mbinguni akishikilia mafundisho haya, akishikilia ibada ya masanamu. Maana wamevunja sheria ya nne ya Mungu. Soma ya andiko.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Yaani ukisikia kitabu hicho cha Catechism ni kitabu kinachotoa maswali na majibu ya imani ya kanisa Katoliki.
Katoliki.
Sikiliza, wanasema sasa, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara? Sikiliza.
Jibu. Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Wanasema sio nini?
Makosa.
Sio nini?
Makosa.
Ndio naona leo Wakatoliki wanasema kunywa kidogo.
Kunywa kidogo.
Kwa hivyo wanaruhusu watu wakunywe, lakini Kama tunawawekelea wakuje waseme hapo tumetudanganya, hatujawaambiwa hivyo.
wasilewe. Lugha yetu wanasema kundakunda kanini te makosa.
Wanasema hivyo kunywa kidogo, si ndio? Kwa hivyo wanafundisha watu wakunywe lakini Sasa nataka tuulize maandiko, je, Mkristo wa kweli anafaa kunywe kidogo kama vile watu wanavyo, kama vile hii system inafundisha?
wasilewe.
Ndio unaona wanashikilia leo. Leo mafadha wanashikilia pafu mbili tatu kabla waanza misa. Wanakunywa kidogo, wameruhusiwa na mafundisho ya imani yao. Je, kwenye Biblia wanasemaje? Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 9. Sikiliza.
6:9 inasema,
hii ndio system ya mpinga Kristo. Kama mlikuwa mnangojea ati mpinga Kristo akuja ulimwenguni, alishakuja. Na amekuja kama amevaa mavazi ya kondoo. Akondako na nyinyi. Anawaambia tu kwa ibada, lakini ni ibada ya uongo. Soma hiyo.
Inasema hivi, hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Hey, Wadhalimu hawatarithi uzima wa milele.
Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Washarati hawatarithi wapi?
Ufalme wa Mungu.
Nani wengine?
Wala waabudu sanamu.
Waabudu sanamu. Na tumeona hii system wanaabudu nini?
Masanamu.
Ndani ya hii kanisa wanaabudu nini?
Masanamu.
Kwa hivyo ukiwa hapa utaenda mbinguni?
Hapana.
Si ni Biblia imesema hawaendi wapi?
Hawaendi mbinguni.
Kwa hivyo Yesu anapokuja, masanamu hii na wenye wanaabudu haya masanamu na kuyaenzi watamalizia wapi?
Watahukumiwa wote.
Usiseme hujaonywa na hujasikia. Waabudu sanamu hawatarithi uzima wa milele.
Wa milele.
Alafu wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamani,
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, watamanio, wala walevi, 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 walevi.
wala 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 Na hii system inafundisha watu wakunywa wakunywa kile kileo, si ndio?
wakunywa pombe, kidogo, Ndio.
Na maandiko yanasema wenye wanakunywa hawataenda wapi?
Hawataenda mbinguni.
Unaona huyu vile anawapeleka motoni na hamna habari. Alafu napata mtu anang'ang'ana, naenda misa ya kwanza, anaenda ya kwanza anarudi, wengine wanaenda misa ya pili. Wewe
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.